Naam, karibu na tena kwa siku nyingine, mara nyingine, hapa hapa ndani ya Azam Sports. Kama ambavyo tulikutangazia siku ya jana kwamba na leo bado tunaendelea kutoa zawadi. Tiketi zipo na mshiko pia bado upo. Kwa maana kibunda kipo cha kutosha, lakini pia tiketi tunazo. Shanga, mbona leo Kabombe yuko mwenyewe? Siko peke yangu kama kawaida. Ali Kamwe bana, nikukaribisha Ali Kamwe bana, njoo. Sasa leo amekuja na ugeni mkubwa kwelikweli na mzito.
Simu ziite tukutane kwa Mkapa, tutajua jitu mazishi hapa hapa. Aha, aha. Hii hapa sauti ya Mbogo MC. African Choice, African Voice, Baba Yanga, Muda Day, Muda Day. Ukiona Pacome ameanza mwanangu, Haridi ya uchopo ndani mwanangu, Diamond akikuna kichwa mwanangu, injini akitabasamu mwanangu, eti nganganga mguu wa shingo mguu wa roho, Msauzi akijichanganya rupaso, nganganga mguu wa shingo mguu wa tumbo, we muda akipiga simu rupaso. Zanzibar finest, huyu kwanza kiboko, sehemu kupiga kichwa yanaweka ugoko, namwita Ruba anakaba mpaka kivuri, yeye anapofunga timu inakaa pazuri. Huyu bwana pweza dimba nalimeza, we mtoto haya haya popote anacheza, muda huyo muda huyo muda siria haya, dakika za jioni Msauzi kajichokea, lazima atapiga simu tu na sisi tutaipokea. Muda huyo.
Bana, unaimba kaa mbele kidogo bana. Mambo vipi?
Safi kaka.
Uko sawa sawa?
Alhamdulillah.
Kwa hiyo kaona uweke na dakika za jioni.
Dakika za jioni.
Kwamba muda anaweza kafanya jambo. Mara kama naona kuna crew nzima hapa imekuja. Sasa nikuachie ututambulishie pengine ni wakina nani, nini imekuwaje?
Yes.
Nasikia na songi jipya hili.
Yes, bana, huu ni wimbo mpya kabisa wa hamasa ambao tumeuzindua rasmi leo. Kwa mtazamaji wa Azam TV ambaye anataka kuupata wote atembelee YouTube kule Yanga TV, wimbo wote upo.
Okay.
Lakini wimbo huu umeimbwa na msanii wetu hapa Mbogo MC.
Mbogo MC.
Mbogo.
Alipiga bonge moja la ngoma kwenye Pacome.
Yeah.
Sasa hivi amekuja tena kwenye muda. Sasa hivi simu zinaita tu. Yaani wananchi muda wote simu zimejaa charge, bando la kutosha, tunapiga tu.
Ah, okay.
Kwa hiyo tunaye msanii wetu.
Na nikwambie tu simu yako itaita kwa sababu umesema kuna za jioni. Lazima simu ziite.
Dakika za jioni.
Bana, hongereni sana.
Shukrani sana bana, shukrani sana.
Comrade, kuna lolote kabla tujaendelea?
Lolote lipo, lolote lipo. Hatuwezi kuja sehemu sisi bila kupiga maneno. Piga maneno hapo mzee wa mawigi.
Leta maneno.
Siku ya kuendea tarehe 30, siku ya Jumamosi, lazima jitu life na mazishi tunafanyia hapa hapa. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans nawakaribisha siku ya Jumamosi tuweze kujaa. Ili uwe bingwa lazima umfunge bingwa. Mamelodi tamba pande zenu, hapa zetu
Pande zetu hamtambi.
Haya, bana, sasa hebu tupe akapela wewe mwenyewe mwenyewe tujue sauti imo au autotune nyingi.
Aza. Ukiona Pacome ameanza wanangu, Faridi ya uchoko ndani mwanangu, Diamond akikuna kichwa wanangu, Jini akitabasamu wanangu, Nganganga mgwa shingo mgwa roho, Sauti akijichanganya rupaso, Nganganga mgwa shingo mgwa tumbo, we muda akipiga simu rupaso.
Meisha hiyo, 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 meisha hiyo.
Yes.
Hataki hela huyu, hajasema za jioni, hataki hela.
Hii nyimbo hiyo kuna mahala. Hii nyimbo hata kama mtu ipendi Yanga unaitikia. Piga pale ndo muda wake. Lazima unaitikia tu.
Tupe.
Twende.
Muda wake. Zanzibar finest, huyu bwana kiboko, sehemu ya kupiga kichwa yanaweka ugoko,
Sema kuweka kichwa yanaweka ugoko, anakaba kivuli, anapofunga timu inakaa pazuri.
anakaba mpaka kivuli, yanapofunga timu inakuwa pazuri. Muda huyo, muda huyo, jasiri haya, dakika za jioni.
We ndo muda wake, ndo muda wake, dakika za jioni lazima ipokea.
Bana, na maoni mashabiki wa Yanga ambao tumekuja nao hapa na wenyewe kwa katika kuhakikisha tu wanahamasisha na wengine ambao wako majumbani wacheze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi kweli kweli. Bana, nyinyi mnacheza lakini?
Tunacheza. Wote Twenzetu kwa Madiba.
Fresh. Basi kama ile mnacheza basi hakuna lililo baya.
Ni kutaarifu tu kwamba siku ya jana kupitia Azam Sports 1 tiketi ya pili ya kusafiri na Yanga kuelekea Afrika Kusini kutazama mchezo wa robo finali ya ligi ya mabingwa dhidi ya Mamelodi Sundowns ilienda kwa Anthony Ndadavala wa Kibaha. Bado una nafasi ya kuwa mmoja wa wale watakaoshuhudia historia hii ambayo unapaswa kufanya ili usichoke ni kucheza, kwani kadri unavyozidi kucheza mara nyingi ndivyo ambavyo unajiweka kwenye nafasi nzuri au mazingira mazuri ya kuweza kushinda tiketi ya kwenda kule Afrika Kusini au kupata shilingi 200,000 au shilingi 500,000 ambazo zinashindaniwa kwenye siku ya leo. Jinsi ya kushiriki, ingia kwenye menyu ya malipo na uchague lipa bill. Ukishachagua hapo naingiza namba ya kampuni ambayo ni 553111 na baada ya hapo weka namba ya kumbukumbu ambayo ni neno Yanga au namba 111, kisha unaingiza kiasi cha shilingi 2000 tu kuthibitisha malipo yako na uingize namba yako ya siri pale mwishoni na mambo yanakuwa yanakwenda vizuri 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 vizuri. Kamwe karibu kwa mara nyingine.
Shukrani sana. Sasa ni Pasco Pascali.
Leo tarehe ngapi? Leo 20
23 sijui leo.
Pascali tu.
Pascali. Kwa mtazamaji ambaye afahamu, akiwa na pesa anakuwa Pasco.
Naam, naam.
Akiwa na hela ni Pascali Kabombe.
Kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 10 mwezi unaofuata anakuwa Pasco.
Sasa Pascali Kabombe, hiyo shida yako ya pesa leo twenzetu kwa Madiba ndio tumekuja kutoa kibunda. Tumekuja kutoa shilingi 500,000, tumekuja kutoa shilingi 200,000.
Okay.
Leo tukiwa tunaelekea kwenye msimu huu wa sikukuu hapa, tunaamini wananchi ambao wanacheza sasa hivi tunavyozungumza wanaziwinda hizi 500,000, wanawinda pia shilingi 200,000 kwa ajili ya kwenda kuingia pia kwenye draw ya kushinda tiketi ya kwenda kwa Madiba. Jana tumetoa tiketi ya pili umesema.
Tumetoa ya pili.
Kwa sababu tiketi hizo tatu.
Bado tatu.
Bado tiketi tatu. Ila fedha bado ziko nyingi.
Pesa.
Zile 500,000 5, 200,000 tunazo za kutosha kabisa. Leo tutatoa mshindi wa 500,000 na tutatoa mshindi wa 200,000.
Sasa kuna ambao wameambiwa lakini hawajaelekezwa vizuri namna ya kucheza.
Sahihi kabisa.
Au namna ya kushiriki.
Bwana, hilo nilifanye mimi hilo.
Hilo la kwako.
Sawa. Bwana mwananchi, hapo ambako unanitazama sasa hivi, mwenyekiti wa wasemaji, kushinda hii 500,000, 200,000 na tiketi ya kwenda kwa Madiba ni rahisi sana. Nisikize kwa makini tu hapo hapo ulipo, bila kujalisha mtandao wote wa simu unaotumia, nenda kwenye menyu yako ya fedha. Ukishafika menyu yako ya fedha, tafuta lipa bili. Ukishapata lipa bili, hatua inayofuatia ukibonyeza tu atakwambia ingiza namba ya kampuni. Na hapo kwenye namba ya kampuni watakuwa uingize namba 553111. Ukishamaliza kutia namba ya kampuni, hatua inayofuatia tena ni kuweka kumbukumbu namba. Na kumbukumbu namba ni rahisi sana. Ni either uandike neno Yanga au uandike namba 111. Ukishamaliza hapo, hatua inayofuatia tena unaweka kiasi chako cha kushiriki ambacho ni shilingi ngapi Kabombe?
Shilingi 2000 tu.
2000 tu mwananchi, usilipe zaidi ya hiyo. Ukishatia shilingi 2000, hatua ya mwisho ni kuweka namba ya siri. Ukishaweka namba ya siri, utatumiwa message kwamba wewe ambaye unacheza sasa hivi umeingia moja kwa moja kwenye draw ya kushinda 500,000 usiku wa leo, kushinda 200,000 usiku wa leo, na namba yako pia kuingia kwenye draw ya kushinda tiketi nyingine ya kwenda kwa Madiba. Siri ambayo watu wengi wanaitumia kushinda, nataka ni share na wewe leo hapa. Na hii usimwambie mtu mwingine, itumie wewe leo usiku uone kama hautashinda. Walioshinda wanasema siri ya kushinda ni kucheza mara nyingi zaidi.
Okay.
Wewe ucheza mara moja alafu utegee ushinde, utasubiri mpaka kiama. Walioshinda wanasema wamecheza mara nyingi zaidi. Kwa hiyo nakupa siri na wewe mwananchi. Cheza mara moja, cheza mara pili, cheza mara tatu, cheza mara nyingi uwezavyo, kwa sababu namba yako ndiyo itakwenda kuingia mara nyingi kwenye draw. Mr. Kibunda Pasco Kabombe akianza kuzungusha draw yake, namba yako ikitokea mara nyingi, pengine usiku wa leo bahati ikawa kwako, kaondoka na kibunda ya shilingi 200,000 au shilingi 500,000.
Sasa kabla sijaanza kutoa kibunda, mnafanya hivyo ili aendelee kucheza. Bana, mimi nafanya hivyo wewe ucheze.
Yes. Na maelezo ya kucheza yako pia chini yanapita kwenye screen yako hapo.
Endelea kushiriki wakati sisi tunaendelea kufanya jambo hapa. Kuna utaratibu nimesikia sikia wa kwenda Pretoria na basi.
Ndio.
Naona na kuna gharama na nini na nini, ukoje?
Yes, Pretoria pia mashabiki wa Young Africans wanakwenda kwa basi. Hii draw tunayochezesha hapa ni kwa ajili ya washindi watano ambao hawa special kabisa wataondoka kwenye ndege moja na wachezaji wa Young Africans na viongozi kuelekea South. Lakini kwa wenzetu ambao tunapenda kupita chini, tunakata mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi, gharama ni shilingi 600,000. Ukitembelea sasa hivi page ya Young Africans au ukija kwenye page yangu, ukija DM, ukienda kwenye page ya mkurugenzi wa wanachama Ibrahim Samuel au kiongozi yoyote wa Yanga Atakupa maelekezo jinsi ya kulipia 600,000 yako na utaambiwa lini utasafiri na wewe kuelekea kwa Madiba njia ya basi. Tayari siti zimechukuliwa Kabombe zaidi ya 15 mpaka sasa hivi.
Okay.
Watu wameshalipa. Unajua watu wa Yanga wanaamini kabisa kwamba tutakwenda kwa Madiba kule kwa ajili ya kwenda kumaliza kazi nzuri tuliyoianza hapa tarehe 30.
Jana bana, nikwambie nilivyotoka hapa nilikwenda Kidongo Chekundu Ramadhani Cup kule.
Ndio.
Nikakutana na striker wa zamani wa Yanga Aidi Moshi, bwana harusi. Aidi Moshi bana akaniambia, nimwambia bana vipi game? Akaniambia lote inaweza katokea. Mimi wale ndio weka mbili kule, walipotufunga 3-2 kule, mimi mbili nilifunga peke yangu.
3-2. Anawamudu.
Kwa wale wanafungika. Kwa hiyo mwananchi usiwe na wasiwasi, wewe shiriki kadri unavyoweza. Sasa leo nabadilisha mfumo.
Ndio.
Naanza na 500,000.
Sasa 500,000? Ah, utaua watu kwa pressure wewe mzee.
Naanza na 500,000.
Kweli?
Sasa muda wote ulikuwa namwambia mtu acheze, anielewi. Ashiriki, ashiriki kama mara nyingi mara nyingi.
Halo, basi toa dakika moja ya upendeleo kwa mtu ambaye alikuwa anaifikiria 500,000 ile ya pili acheze sasa hivi. Toa dakika moja ya upendeleo.
Sasa kama dakika moja acha nimuite Fumau.
Tumwite Fumau. Sawa, wakati mwananchi anaitwa Fumau kuja kuogea burudani,
Cheza haraka haraka, nataka mtoe 500,000. Fumau Mashairi na yeye pia tuko naye studio hapa, karibu sana. Utupe kidogo mawili matatu wakati wanachama, mashabiki na Watanzania kwa ujumla. Kwanza mambo vipi? Uko sawa sawa?
Kheri ndugu yangu. Mimi niko good kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda.
tugee burudani.
Sauti iko sawa sawa?
Sauti iko vyema.
Tupe mistari miwili mitatu.
Wananchi msijali, ondoeni mashaka.
Naam.
Timu yetu ipo vizuri, Mamelodi tutamuweka. Mwana Yanga kaa tayari, usikose kwa Mkapa. Ni muda day, lazima simu ziite.
Weka pause, weka pause.
Ah.
Twende kwenye 500,000. Baba tuchezeshe. Ngoja tutoe 500,000. Subiri hapa hapa. Tutoe kwanza 500,000, usimalize utamu. Haya twende tuanzie 5 3 3.
Tatu.
Hiyo umekubali.
Hiyo.
Hongera sana. Bwana mpaka kama Zanzibar hii. Kama Zanzibar au Tanga.
Zanzibar hii.
0773
6 8 1.
681. Bana mpigieni huyo niongee naye kabisa moja kwa moja eh.
500,000 hii.
Hii 500,000. 5 laki. Ukigeuza hivi kidogo ndo inaonekana ndo ina 5 laki.
Laki. Unajua 500,000 unaweza ukapata mbuzi, mchele, vitunguu.
Yaani sikukuu nzuri kabisa. Inakwenda vizuri. Kwenye line yuko bila shaka yuko sawa sawa. Habari yako?
Nzuri, salama.
Salama kabisa. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Nasri Mohamed Amur kutoka Zanzibar.
Ah, hongera sana. Umesema bwana Nasibu nani?
Nasir Mohamed Amur kutoka Zanzibar.
Nasiri Mohamed Amur. Oh, bana umeshiriki kwenye hii Twenzetu kwa Madiba? Basi nikutangaze kwamba wewe ndo mshindi wetu wa shilingi 500,000 leo hii. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera, hongera sana. Wewe ni mwananchi eh?
Sana.
Zanzibar tena.
Angeitapika.
Bana ongea na Ali Kamwe kwanza hapa. Bana Kamwe ongea na.
Bwana mwananchi vipi?
Haya poa.
Sasa hiyo 500,000 mimi nataka nikupe ujanja ndugu yangu. Hiyo 500,000 hiyo toa kidogo hapo kwa ajili ya sikukuu, alafu ilobakia endelea kucheza mzee wangu. Bado draw ya kushinda tiketi ya kwenda kwa Madiba bado ipo. Kuna tiketi tatu zimebakia. Huenda leo umeshinda 500,000, kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu wewe tena ndio ukawa mshindi wa tiketi ya kwenda kwa Madiba. Au unataka kwenda Afrika Kusini ndugu yangu?
Yeah?
Unataka kwenda Afrika Kusini au umetosheka na 500,000?
Yaani mimi kimalizikana ndio kwa Afrika Kusini.
Anasema?
Sijakusikia vizuri?
Nataka nenda Afrika Kusini.
Ah, anataka kwenda Afrika Kusini. Sasa cheza zaidi. Hiyo 500,000 yako wewe cheza.
Ushapata mtaji shehe, wewe tu.
Ushapata mtaji.
Wasalimie sana Zanzibar. Zanzibar kubwa sehemu gani hiyo?
Zanzibar nipo Mwera.
Ah, okay, Mwera sawa. Shukrani sana.
Haya, asante asante.
Bwana huyo ni Nasri. Tumezungumza naye kutoka kule Zanzibar, kachukua kibunda.
Nasi ameokota 500,000 lakini akili yake ipo kwa Madiba bado.
Nafasi anayo na mtaji anao.
Mtaji kashapata.
Yeye tu sasa.
Endelee kucheza mara nyingi bwana.
Sasa sio kwamba nimemaliza kutoa pesa nazo.
Bado. Ndio.
Sasa kwa sababu bado hela nazo na watu wanataka kushiriki, tunawapa muda.
Ndio. Ndio. Ndio kama kawaida.
Wakumbusha afu tule mashairi kidogo.
Bwana, nafasi ya kushinda 200,000 ambayo Kabombe kabakia nayo ndo hii hapa.
Hakikisha utakuwa mtu mwenye bahati, na mtu mwenye bahati ni yule ambaye kuanzia sasa hivi ninavyotoa maelekezo unashika simu yako unaanza kucheza. Ni rahisi sana. Kama umeondoka 500,000 unaweza kuondoka 200,000. Sasa hivi chukua simu yako, mtandao wote wa simu unaotumia wowote ule, nenda kwenye menyu yako ya fedha, alafu tafuta lipa bili. Ukipata lipa bili, nenda kwa haraka haraka, bonyeza, utaona unafuatia, utaambiwa uingize namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 553111. Wahi. Hatua inayofuatia pale ni kuweka kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba unachagua aidha uandike neno Yanga herufi kubwa herufi ndogo, au uandike namba 111. Ukishamaliza hapo unaenda kwa spidi ya umeme. Hatua inayofuatia ni kuingiza kiasi cha kushiriki ambao ni shilingi 2000 tu mwananchi. Ukishatia 2000 yako, hatua ya mwisho kabisa ni kuweka namba yako ya siri, alafu unaingia kwenye draw. Ukiona wenzako wanashinda ujue wamecheza sana. Sasa wewe cheza mara moja alafu sikilizia, utasikilizia mpaka kesho. Rudia tena hapa, umenisikiza, rudia rudia rudia, na pengine simu itakayopigwa na Kabombe ya mwisho leo ikawa ya kwako saizi mwananchi, ukamaliza usiku huu ukiwa na furaha kweli kweli.
Sasa wakati wanashiriki tunawapa muda. Fumau anaendelea kutupa vitu.
Tupige simu.
Halo halo Masandawana, najua mnatusikia.
Naam.
Jumamosi kitaumana, hakuna pa kutokea. Ni Mudathiri bwana, simu atawapigia.
Ndio.
Ni Mudathiri dei, lazima simu zite. Kiungo Mzanzibari dimbani anakichafua, si mwingine Mudathiri Abasi bin Yahaya.
Naam.
Kulia kushoto pembeni kote utamkuta. Zanzibar mabegani mechi inamtaka. Ni Mudathiri dei, lazima simu zite. Wananchi simu zite, mpigie na mwenzio. Kwa Mkapa umuite, pale ndio machinjio.
Machinjio.
Tena wala usisite, Mamelodi ndo mwisho wao. Twenzetu ni kwa Mkapa, Masanda hawana hawatoboi.
Shukrani sana bwana Fumau. Bana, sasa ni muda wa kwenda kutoa shilingi 200,000 na kwenda kutoa 200,000 na bana, kumbushe tu kidogo 500,000 imeenda Zanzibar.
Safi sana.
Alafu ni muda. Sijui umeelewa?
Simu zimeita huko.
Bana, kama Zanzibar na kaupepo fulani hivi. Simu zimeita huko huko Zanzibar.
Simu zimeita Zanzibar, huenda ya pili kaita huko huko.
Sasa twende tuanzie 5 eh?
5 5 4 3 2 1.
5 4 3 2 1. Twende tukapata mshindi wa shilingi 200,000. Mshindi wa shilingi 200,000 tunamsubiri mshindi wa shilingi 200,000.
Hii simu inaitia wapi?
Itaita wapi hiyo? Maana kauli mbiu ni simu zite, simu zite.
Kuna mtu jua anawahi kucheza sasa hivi Kabombe?
Inaita wapi hiyo?
Hiyo.
Inaita wapi hiyo? Hiyo. Kama kaskazini. Haya, 0757 582 nyingine tumezificha kwa sababu za KTCRA zaidi.
Polisi.
Bana, apigiwe huyo. Apigiwe, apigiwe. Akasema kaskazini mara katoka kaskazini. Nakumbuka siku ile mwaka jana nilisema Tabata akatokea Tabata.
Tabata kweli kaskazi. Lakini hii namba hii 0757 hii. Huyo wa Dar es Salaam huyo.
Anza Dar es Salaam. Sio kaskazini.
Utaniambia. Hii namba mimi na
Kaskazini kanda ziwa ndo namba zao hizo.
pigie simu iite.
Kwenye line, habari yako, unaitwa nani na uko wapi?
Asante, naitwa Charles Malima, niko Mugumu Serengeti.
Kanda ziwa nikwambia. Bwana, kutoka Mugumu Serengeti mkoa wa Mara, umesema unaitwa
Naitwa Charles Malima.
Charles Malima kutoka Mugumu Serengeti.
Ndio, ndio.
Serengeti Mara.
Ndio, ndio.
Ile unapita Karatu unaingia Ngorongoro, Serengeti ndio unatokea Mugumu. Pale Mugumu kuna njia panda, hii unaenda Bariadi, hii inakwenda
Basi baba, basi basi basi. Watu mliofaulu jiogope.
Bana, hongera sana, hongera sana kwa kushinda. Nikutangaze tu kwamba ndio mshindi wetu wa shilingi 200,000.
Asante sana.
Endelea kucheza kwa sababu bado kuna tiketi nyingine tatu za kwenda kwa Madiba.
Nashukuru sana.
Uzungumza na Ali Kamwe.
Bwana Charles, mpaka umeshinda shilingi 200,000 umecheza mara ngapi?
Nimecheza mara tatu.
Mara tatu eh? Sasa mimi nikupe siri bwana.
Ndio, ndio.
Kesho cheza mara 9, cheza mara 10.
Ndio.
Tiketi inshallah itakuwa upande wako. Namba yako itaingia mara nyingi na pengine wewe tukaondoka pamoja sisi wachezaji kuelekea Afrika Kusini. Kesho usiniangushe bwana Charles.
Asante sana.
Haya.
Shukrani sana bana, tumefikia mwisho. Kuna wale ambao wanataka kucheza sasa hivi. Je, wakicheza namba zote zitaingia kwenye draw ya kesho?
Yes, namba zenu zinaingia kwenye draw ya kesho, na draw ya kesho ndio draw sasa ya jackpot ya kutoa Tiketi ya kwenda
kwa Madiba. Inakuwa tiketi yetu ya tatu, eh?
Tiketi ya tatu. Kwa hiyo sasa hivi wewe wahi, usiku huu huu wahi, cheza mara nyingi zaidi.
Bana comrade, nikushukuru sana.
Asante sana.
Kesho panapo majaliwa tena tutakutana hapa tutoe tiketi.
Simu zifanyaje?
Ziite.
Safi.
Ziite. Asante sana kama ada, kama ilivyo tunakuaga hapa tukisema asante sana kwa kutufuatilia, lakini kesho pia baada ya mshike mshike viwanjani tutakuja hapa kutoa tiketi nyingine ya tatu ya kwenda kwa Madiba. Mimi ni Pasco Kabombe, kwa niaba ya wote ambao tumekuwa nao, uwe na usiku mwema.